Mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na pacha wa Simba. Vipi kwema?
Niambie ndugu yangu.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu, safi kabisa.
Sasa naona umemka na vibe kabisa leo.
Bwana, yani safi kabisa, furaha yani bwana Simba sasa hivi bwana tunarudi katika ubora wetu. Umeelewa? Simba bwana tunarudi katika ubora wetu.
Tumeona jana baada ya Pila Tatu kuondoka, jana mmecheza na Mbeya City na ushindi ulikuwa ni mnono kabisa, chuma 3-0.
Umeelewa?
Hii inamaanisha kitu gani? Ni sahihi kuondoka kwa Pila Tatu Pantev na kumwachia Seleman Matola?
Bwana yule Pantev kwa kweli alikuwa anatuumiza sana. Alituumiza kwa kiwango kikubwa mno. Na yule bwana angetutoa damu. Angetutoa damu. Haiwezekani. Mfumo wake alikuwa anapanga kwa kweli. Hivi ilikuwa inatuumiza sana. Huwezi gani ukamweka yule Budo namba 9. Angalia jana Matola alivyopanga kikosi. Kikosi kinatoka tu, kila mwana Simba aliona sasa hichi ndio kikosi. Umeelewa? Kila mtu akajua tunaenda kupata matokeo. So anaanza akapiga double pivot ile ukweli. Unaweza kuona kuna Kante, Kagoma, umeelewa? Morris Abraham pembeni akacheza Mpanzu. Hii ndio Simba ambayo tulijua sisi. Umeelewa? Simba bwana tumepata matokeo. Ndio Simba ambao kila mwana Simba anataka timu ipate matokeo. Na jana tumecheza mpira mkubwa, magoli tumepata, well done. Wachezaji tuwasifu, wamefanya kitu kizuri. Umeelewa? Kwa hiyo bwana, hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka sisi. Wana Simba tulikuwa tunalia kilio kwa Simba hii. Tunapata matokeo na magoli mengi. Umeelewa?
Kuona ni sahihi kumwachia Matola?
Pantev kwa kabisa wamechelewa kumuondoa yule kocha. Yule kocha mtu yeyote wa mpira, hata asiyejua mpira. Yule kocha bwana, Simba ina quality. Quality tunao. Umeelewa? Kuna wachezaji ambao anaanza anaingia quality zinafanana. Si hatuna kikosi ambacho kauka nikuvae. Ndio maana kwa tunapaza sauti. Haiwezekani sisi tuna quality alafu tunashindwa kupata matokeo. Kocha ilikuwa tatizo kwa asilimia kubwa. Umeelewa? Lakini angalia sasa hivi mchezaji ambaye anaanza na anaingia wote wana quality. Tunatamani aanze huyu, yani quality tunayo. Upangaji tu wa kikosi yule kocha. Na mimi nimwambie, na ndio maana yule kocha alikuwa na cheti. Hapa ndio tunaanza kuelewa sasa.
Kwa nini?
Umeelewa? Kwa sababu haiwezekani unapanga kikosi, yani I say yule bwana tungeendelea naye yule kocha alikuwa anaenda kututoa damu.
Sio mngefika mbali.
Umeelewa? Angeenda kutumiza yule kocha, alikuwa anatumiza polepole, alikuwa anatula. Na mimi niwaambie tu hawa ndugu zetu ambao walikuwa wanatucheka, kama ulishindwa kuifunga Simba ile ya Pantev, kama ulishindwa kuifunga Simba ile mvuta masigara, kocha matatu sijui manini, utaifunga Simba gani?
Simba Matola.
Simba Matola utaifunga vipi? Angalia Mpanzu amezaliwa upya. Angalia Mohamed Bajaber, One touch, one goal. Uwezi Bajaber moja ni sawa sawa na Koma, sawa sawa na Ekwa, sawa sawa na Doumbia na Dube wao. Mimi nakwambia brother, wanakuapia Mungu.
Huyo nani huyo?
Mohamed Bajaber, magician kabisa.
Yaani ubora design gani kufanisha na watu wote hao?
Tumeona jana hakuna mchezaji yote duniani. Nileteni takwimu nyinyi mnaobisha. Duniani hakuna mchezaji ambaye anaingia dakika ya 85, one chance one goal, one touch magician. Na imani one match.
One match.
Na imani Kenya jirani zetu wamefurahi, Tanzania imefurahi, wana Simba wamefurahi, na kuna taarifa nakupa mpaka nyuma mwiko wamefurahi. Lile goli ya Mohamed Bajaber.
Wamefurahia ushindi.
Wamefurahia lile goli.
Ni goli tamu.
Kwanza alivyoingia yule Mohamed Bajaber alikuwa anapiga dua kwanza. Anapiga dua, mashabiki wakaitikia amen. Sasa ogopa ile dua ambao wachezaji mashabiki wanaungana naomba dua. Ndio kilichotokea jana. Umeelewa? Yule aliingia na alianza na Mungu. Unasikia tunaanza na Mungu ndio ile sasa.
Hiyo
Umeelewa? Ile ndio maana halisi kwamba tuna na mimi na hii naambia mashabiki wote wa Simba. Mkiwa mnaingia kwenye mechi, anzeni na Mungu. Anzeni na dua. Umeona alichokifanya Mohamed Bajaber? Kaanza na Mungu. Mashabiki tukaitikia. Mwisho wa siku nini? Kikajibu. Umeelewa? Hata Elie Mpanzu naye. Anzeni na dua. Anzeni na kwa imani yenu. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, ikiwa wewe ni mchezaji wa Simba, anza na Mungu, anza na dua. Umeona Mohamed Bajaber jana alichokifanya? Tumemwonyesha mashabiki wa Simba si tuko vipi. Tumemwonyesha upendo ule wa kweli. Mohamed Bajaber anasema sijawahi kupata upendo huu tokea nianze mpira. Sisi mashabiki wa Simba ukitufurahisha, Na sisi tutakufurahisha.
Hiyo yote imetokana na upangaji wa kikosi cha Selemani Matola, na tumeona mara kadhaa Matola akibakia mwenyewe pale, kwa maana akabidhiwa timu kwa muda mfupi, anafanyaga mambo makubwa sana. Tumeona kuna kipindi fulani hapo nyuma kabla hajaja Pira Tatu alifanya pia makubwa dhidi ya Pamba Jiji, ilikuwa nakumbuka ile. Sasa hivi tena mmemwachia mwenyewe, kafanya tena makubwa hapo jana, goli chuma tatu dhidi ya Mbeya City. Unafikiri ni sahihi kumwachia Matola timu moja kwa moja tu?
Mimi nasema kwanza kwenye swala la Matola, Matola apewe timu.
Matola
Umenielewa? Matola apewe timu. Na maana gani? Na maana gani nasema Matola apewe timu?
kwa nini?
Matola tumpe timu kama mtego. Tumpe mtego. Haiwezekani makocha wanakuja, makocha wanakuja wanaondoka, Matola anabaki. Kwanza swali la kujiuliza, Matola Simba yeye ni kama nani?
Ni kama kocha msaidizi.
Kocha msaidizi. Kwa nini wanavyoondolewa makocha na benchi lote la ufundi yeye anabaki? Yeye kawa nani Simba Matola? Na kwa nini makocha wanapoondoka Matola anafanya vizuri, wachezaji wanajituma, Matola anajipatia, anapata matokeo. Kuna nini hapa? Kwa mantiki hiyo, Matola apewe timu. Tumpe timu kama mtego, alete na wasaidizi wake ambao anawaamini yeye. Umenielewa? Unaambiwa mchawi mpe mwanao amlee.
Onye kumpa
Mchawi mpe, tumpe timu Matola. Tumpe timu Matola ili akishindwa kufanya vizuri tumfukuze kabisa.
mumfukuze naye,
Nakwambia brother, umenielewa?
akizima hivyo mkimbize
Mimi nikisema Matola kwa aina moja au nyingine anatuumiza. Umenielewa? Huwa na maana kwa namna fulani. Haiwezekani anapokuja kocha mpya anapoteza, anafanya vibaya, tunamlaumu kocha. Huyu Matola tumpe timu kama mtego. Umenielewa? Ili tena tusimpangie, achague yeye mtu ambaye anayemwamini ili tumtimue au atupeleke kwenye nchi ya ahadi.
mawili
Atupeleke kwenye, kwa sababu si ana leseni, ana license plus yo sijui. Umeelewa? Kamzidi yule matatu. Si tumeona anaweza kufundisha nchi yote, anaweza kufundisha Mamelodi, maana leseni yake ni kubwa. Umeelewa? Basi tumpe Simba. Sasa hivi si hatuna kocha, tumpe huyu Matola tuende naye. Atafute msaidizi wake anayemwamini, twende naye Matola. Akitufelisha Matola tumuondoe, haiwezekani. Tuwe na Matola. Kwa sababu gani? Ujue mpira sasa hivi ndugu mwandishi umebadilika.
kubadilika.
Umeelewa? Kwa sababu kila kocha anayekuja anataka aje na benchi lake la ufundi na watu wake ambao anawaamini, akiwemo kwenye match fitness, akiwepo kocha wasaidizi. Haiwezekani unamleta kocha wakati nyie tayari mna kocha. Kuna haja gani ya kumleta kocha ikiwa nyie mna kocha? Na kwa mantikio ndo maana nasema Matola apewe timu ili anapotufelisha, umeelewa, tumuondoe na asiwepo kabisa pale Simba akitufelisha. Inawezekana unaweza kutafuta mchawi, kumbe mchawi unaye mwenyewe. Unaambia ukitaka kufanya usafi anzia na sebuleni pia, usipasahau. Umeelewa? Matola ni katuonyesha kwamba ni kocha mzuri, si ndio? Tunakubaliana, tumpe timu, atafute tena mtu anayemwamini yeye, ili iwe muhimu kweli kweli, liwe muhimu la kuzingatia.
Ndio. Jana tumeona Charles Ahoua aliye tukio la watu wanasema kwamba kama vile kazulumiwa goli. Kwako unasema?
Sisi kulalamika hatuwezi kulalamika Simba. Sisi level yetu tushavuka. Umeelewa? Swala la kulalamika Simba sisi bwana tushavuka, ndio maana tofauti sasa sisi na wao. Sisi tunaamini tunaheshimu refa na kwa sababu sisi tushacheza sana mashindano ya kimataifa. Umeelewa? Cheza na Al Ahly, ukianza kulalamika kwenye mpira ndio nini? Hiyo ni timu ndogo, mambo anaweza nyuma mwiko. Si hatushapita level hiyo, si hatuwezi kulalamika. Si tunaamini refari akitunyonga atakutana wenye mamlaka atamwadhibu. Umeelewa? Si tunaamini tumeshinda magoli matatu. Masuala ya kulalamika level hiyo si tushavuka ndugu zangu. Umeelewa? Kwa hiyo tunasema kwa mantiki hiyo, umeelewa? Hawa kwanza wenzetu nyuma mwiko. Umeelewa?